Tulisema leo tunaendelea baada ya pale tulipojifunza jana. Jana tukaona ya kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu, alimwambia tuliposoma kwenye ile Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18, alimwambia Ibrahimu ya kwamba wewe utakufa katika uzee mwema, umeshiba siku. Tukaja kuona kwenye Mwanzo sura ya 25 mstari wa 7 na wa 8, Mungu anamtimizia Ibrahimu. Ibrahimu akafa akiwa mzee sana, akiwa na miaka 170 na ngapi? Na 5, akiwa ameshiba siku. Tuliangalia hilo. Lakini pili tukaangalia pia Mungu anaposema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 ya kwamba siku za mtu zitakuwa miaka 100 na ngapi? Na 20. Na hapo hakumzungumzia mwenye haki wala hakumzungumzia mwovu, alisema mtu. Na wewe na mimi pia ni nini? Ni watu. Kwa hiyo tunaweza kusema siku zetu ni miaka 100 na ngapi? Na 20. Na tukaona kwamba Mungu anatimiza kwa Ibrahim, anatimiza kwa Musa, na anatimiza kwa Haruni, na anatimiza kwa Miriam. Kwa sababu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati tulichosoma sura ile ya 34 na mstari wa 7, tukaona Mungu na nini imeandikwa kwamba Musa alikufa akiwa na miaka 100 na ngapi? Na 20. Musa alikufa akiwa na miaka 120. Ile Kumbukumbu la Torati 34 na mstari wa 7 tulisoma, tukaona Musa alikufa mwenye umri wa miaka 120. Imeandikwa jicho lake alikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikufanya hazikumuisha. Si ndio tulisoma hivyo? Lakini hatukuishia hapo, tukasoma pia kitabu cha Hesabu sura ya 33 na mstari wa 39. Tukaona ya kwamba Haruni naye alikufa akiwa na miaka 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo tukaona hao wenzetu waliweza kuipata ile ahadi. Lakini kichwa chetu cha somo kinasema tujifunze kusema hapana kwa kila kinachokuja tofauti na Mungu alivyotuambia. Lakini tujizoeze kusema vile vile ambavyo Mungu amefanya, ametuambia. Kwa hiyo tunaona hao wenzetu walipata ahadi za Mungu. Na tunaambiwa ili sisi tupate kupata ahadi za Mungu imetupasa kuwa wafuasi au tuwaige wale ambao ni walizipata nini ahadi kwa imani na kuvumilia. Ukiangalia ile kuvumilia unaweza kudhani kukaa tu hivi. Kuvumilia ukitafuta maana yake unakuja kuona Ibrahim hakukaa alipoahidiwa hata baada ya mtoto, hakukaa vile vile. Alipoambiwa kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, Ibrahim aliendelea kusema mimi ni baba wa mataifa mengi. Mimi ni baba wa mataifa mengi. Mimi ni baba wa mataifa mengi. Kwa sababu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 kinaonyesha kabisa alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake aliendelea kuwa imara. He became strong in faith through professing au through confessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliendelea kuwa imara katika imani, mwenye nguvu katika imani. Alitiwa nguvu, yani maana yake imani yake iliendelea kuwa nani? Na nguvu kwa njia ya kufanya ya kuendelea kukiri. Kwa kuvumilia kwake hakuvumilia kwa kukaa tu, alivumilia huku akisema ile hali kwamba kwake ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio hivyo tu, Biblia inatuonesha kabisa. Unaweza ukadhani labda kwa sababu alikuwa ni Musa, Bwana alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu alikuwa ni Haruni, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu alikuwa tu ni Ibrahimu. Hapana. Kwa sababu inatufundisha pia hata Ibrahimu alipata kwa nini? Kwa imani. Ndio maana ukitaka tuweke hilo vizuri, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 na mstari wa kwanza. Ona anachotushangaza hapa Nabii Isaya. Ukiwa nyumbani unaweza kusoma ukaendelea hadi mbele hadi mstari wa 5 wa 6. Unaweza kuendelea hadi mbele kabisa huko utaona habari za Yesu anavyotuzungumzia. Sasa uone utagundua kumbe kutokupata kwetu ni imani yetu tu ndio shida. Sisi ndio tuna shida, sio Mungu. Sisi hatujaamini ndio maana hatupati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika Isaya. Tusome wote kama tumefika. 1, 2, 3. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Unaona hilo swali? Anasema ni nani aliyeamini habari tulizozihubiri kwake? Ni nani aliyeamini habari tulizomletea? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Yaani maana, je, na uwezo wa Mungu umedhihirika kwa nani? Nguvu za Mungu zimedhihirika kwa nani? Yaani nguvu za Mungu za uponyaji zimempata nani? Nani amepona kwa nguvu za Mungu? Kwa sababu kupona kwa nguvu za Mungu na kupata kwa nguvu za Mungu kunatokana na ile habari ambayo umeletewa ukafanyaje? Ukaiamini. Nikitaka kuweka hapo vizuri kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 inazungumza, inasema hivi, kwenye Warumi sura ya 10 tunafundishwa, anatuambia kila atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Lakini akauliza, maanake kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayemuita Bwana ataokoka. Unaweza kusema pia kila atakayelitumia neno la uponyaji kwa ajili ya kutaka uponyaji ataupata nini? Uponyaji. Sasa je, wamwiteje yeye wasiye muamini? Ili ulitumie neno au ili umuite, lazima ufanyeje? Umuamini. Wamwamini yeye wasiye msikia? Alafu wasikiaje bila nani? Mhubiri. Wahubirije wasipopelekwa? Sasa kwenye swala la uhubiri ndicho anachouliza, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maanake mkono wa Bwana au nguvu za Mungu zinadhihirika kwa yule ambaye amezisadiki au ameziamini zile habari alizoletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu tukazia hapo ili tuone tunavyotakiwa kufanya. Sasa jana tukaangalia sehemu moja kwamba Mungu anatuambia hasa kwa siku nyingi alikuwa anazungumza kwa mtu ambaye ni mtu wake aketie mahali pasiri pake aliye juu, yani sisi tuliyemwamini Kristo. Anasema hivi, kwa siku nyingi nitamshibisha mtu huyu, nami nitamuonesha wokovu wangu. Kwa habari yetu tunaambiwa, tuliangalia jana, je, mimi naambiwaje? Mimi ndio naambiwa neno la kwanza kwamba anasema kwamba kwa siku nyingi atafanyaje? Atanishibisha, naye atanionyesha wokovu wake. Si ndivyo tulivyoangalia jana kwamba atanipa siku nyingi mpaka mimi nitakaposema sasa nimefanyaje? Nimetosheka. Kwa Mungu ameachilia siku nyingi kwetu mpaka pale ambapo wewe utasema nimefanyaje? Nimetosheka. Nikasema ndio maana kuna wakati kuna mtu unaweza kumwombea aishi, lakini asiishi kwa sababu yeye anasema nimefanyaje? Nimetosheka. Ndio maana inakuwa ni ngumu kupata yule mtu. Sasa basi nataka tuendelee kuona juu ya haya. Cha kwanza, kumbuka wewe ni mteule wa Mungu. Tunapozungumzia mteule wa Mungu, Kiingereza kinasema the chosen one. Umechaguliwa na nani? Na Mungu. Wewe uliyempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na wapi inatuonyesha kwamba sisi ni wateule wa Mungu? Naomba tufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 4. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Petro wa kwanza 2:9, Wathesalonike wa kwanza 1:4 na Wakolosai 3:12. Naanzia Wakolosai 3:12. Wakolosai 3:12, neno la Mungu linasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa nani? Wa Mungu. Unajua hizi nyaraka ziliandikwa kwa Wakristo. Unaona hapa ni Wakolosai, lakini Wakolosai ambao wamemwamini nani? Yesu. Hili ziliandikwa kwa kanisa la sasa. Kwa ni habari ambazo tunapaswa sisi kwamba hivi sisi ni wateule wa nani? Wa Mungu.
Nataka tu nikuonyeshe kwamba wewe ni mteule wa nani? Wa Mungu. Pia ukisoma hiyo Petro niliyoisema wa kwanza 2:9, waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Kumbuka Petro pia anatuandikia sisi wa Kristo. Anatuambiaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Sisi anatuambia pia ni wateule wa nani? Wa Mungu. Na sio hivyo tu, tumesema na kitabu cha Wathesalonike, asa ndugu, najua uteule wenu. Kwa sisi ni wateule wa nani? Wa Mungu. Unaweza kuandika kwenye Biblia yako, kwenye daftari lako, mimi ni mteule wa Mungu. Naomba useme mimi ni mteule wa Mungu. Mimi ni mteule wa Mungu. Mimi ni chaguo la Mungu. Asante. Sasa nini Mungu anazungumza kuhusu wateule wake? Twende kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 na mstari wa 22. Nabii Isaya sura ya 65 na mstari wa 22. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 na mstari wa 22. Tukijua mkono wa Mungu unafunuliwa kwetu kwa kuwa tumesadiki habari tulizoletewa, si ndivyo? Isaya 65 mstari wa 22. Tumefika wote? Naomba tuusome Isaya 65 na mstari wa 22. Nasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu, siku nyingi. Sema kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za mimi mteule wa Mungu. Kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku zangu mimi mteule wa Mungu. Fuatilia aidha ulikozaliwa, kuna mti ambao umeukuta mpaka leo ule mti upo, kwa sababu mti huo unakaa siku nyingi. Kwa Mungu anasema kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za wateule wangu. Watu wengi huwa wanafikiri labda ni baada ya nini? Ya kufa, baada ya kutoka duniani, wanazungumzia, wanafikiri maisha ya milele. Ukiendelea mbele anasemaje? Usiendelee mbele, rudi nyuma. Mstari wa ngapi? Anasema hivi, mstari wa 20. Tusome mstari wa 20. Anasemaje mstari wa 20? Hakutakuwapo tena mtoto wa siku wala, kwa maana mbinguni tunakufa. Kwa hiyo hapa anazungumzia duniani. Ili neno linaanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa mwisho. Sasa basi Mungu anatuambia kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku zetu sisi nini? Wateule wa nani? Wa Mungu. Sema siku zangu za kuishi hapa duniani ni nyingi kama mti unavyoishi miaka mingi, anasema Bwana. Ndio maana ukienda mstari wa mwisho anazungumzia hivi, hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu wote takatifu wote, asema nani? Bwana. Hili ni neno ambalo amelisema nani? Mungu. Na Bwana anatuambia mimi sitasema uongo kwa mtumishi wangu, sitalibadili neno lilotoka kinywani mwangu, wala sitaliarifu agano langu. Kwenye Zaburi 89. Tumeelewana? Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 5 na mstari wa 26. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 26.
Ayubu sura ya 5 ni nyuma ya Zaburi. Nyuma ya Zaburi ni Ayubu. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 26. Ayubu sura ya 25. Sura ya 3 na mstari wa 26. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 26. Tumefika? Ayubu sura ya 5 mstari wa 26. Tusome wote. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Yaani utawekwa kwenye kaburi ukiwa umri wako umetimia, yaani katika umri mtimilifu, umri wako ukiwa umetimia. Sasa lazima nijue, usishike tu umri wangu umetimia. Umri wangu ni miaka mingapi? Mtu yaani, hebu tusikie hichi kitu kimoja. Nadhani unachokiamini ndicho unachokiishi. Aliyekwambia siku zako wewe ni siku zozote ni nani? Alisema unaweza ukaishi miaka 30, unaweza ukaishi miaka 40, unaweza ukaishi miaka 50, unaweza ukaishi miaka 60, unaweza ukaishi miaka 70. Kwa sababu tunasema kwamba hivi, yani mapenzi ya Mungu. Umeyajua wapi? Yaani unafahamu wapi Mungu? Umefahamu wapi uliumbwa? Umefahamu wapi kuwa utaenda mbinguni baada ya kufa hapa? Mwili ndio unaozikwa, lakini roho inaenda sehemu yake. Umejulia wapi? Eti umejua wapi kwamba mtu akifa roho yake inarudi mkononi mwa Mungu? Kama nyingine, kama alifanya mema atalipwa mema, kama alifanya mabaya atalipwa. Ulifahamia wapi? Kupitia maandiko. Umefahamia wapi kwamba unaweza kufa muda wowote, unaweza ukaishi tu muda wowote? Umefahamia wapi? Ukija kuangalia, ukija kugundua kwamba hapa naambia siku zangu ni miaka mingapi? Na sio hivi sasa siku zetu ni miaka mingapi? 70. Tukiwa na nguvu ni miaka mingapi? Ukienda kwenye Nabii Isaya anasema mtoto atakufa mwenye miaka 100. Lakini mwenye dhambi ataishi sawa miaka 100, lakini kwa laana, kwa taabu. Kwa tuna 70 kima cha chini, tuna 80, tuna 100, tuna 100 na ngapi? Kwa hiyo angalau basi chini sana ni miaka mingapi? 70. Ukiongeza ongeza 80, lakini uzuiliwi, unaweza kwenda mpaka 100 na ngapi? Na 20. Biblia imeandika waovu hawatafika hata nusu ya siku. Mmenielewa vizuri jamani? Hebu nikuoneshe mfano mmoja ucheke. Fungua Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 29. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 29. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 29. Naweza nikaanzia mstari wa 28. Tumefika wote? Imeandikwaje? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya nini? Watu wawili wenye pepo walikutana, wanatoka makaburini, wakalia mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Tusome mstari wa 29. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Umesikia hilo neno? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kabla ya wakati wetu? Pepo walijua nini wakati wao, wakajitetea kwa Yesu. Ndio baadaye akasema hivi, naomba usitufukuze twende shimoni. Hebu tuna nini kwenye nguruwe wale? Wanajua wakati wao. Ndio maana nao ukijua wakati wako utasema nini? Sio sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema sio sasa, sio leo. Kwanza sasa tusema hapana, sio leo. Na usione aibu kwa watu. Niliwahi kutwa mimi na hicho kitu siku moja, niko ofisini najiandaa kutoka, nilikuwa na safari ni Alhamisi, najiandaa kutoka sehemu ya nilikuwa field nje ya hapa mjini, kwa nirudi sasa kujiandaa kwa ajili ya kusafiri. Nikiwa najiandaa natoka, niko nje na Kwa kama jambo la saa moja niende chooni nirudi. Ikaja kitu kama baadaye pia kuona kama kile kitu kilitoka pembeni. Lakini kaja kuona kama roho inatoka ndani yangu, mwili unaanguka chini. Nikasema kwa jina la Yesu, sifi leo, kwa sababu imeandikwa nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Na Mungu ameniambia siku zangu atanishibisha kwa yule ni wa siku. Sijashiba bado, nahitaji kufanyaje? Kuishi, sifi leo. Nikamwomba kaka mmoja, naomba njoo, ni barabarani juu. Nikamwomba mtu nakuomba njoo. Akaja nikamwegemea nini? Unaomba naomba nisaidie nikuegemee. Na uzuri ofisi ilikuwa karibu na kanisa. Nikamwambia, nikasema kwa kwa mchungaji. Lakini nikampigia na mke wangu, bwana, nasikia roho ya mauti, naomba endelea kuniombea. Nikaenda kwa mchungaji, nikaendelea kuomba kwa hivi, Mungu ameniambia nitakufa nikiwa na umri mtimilifu kama mganga anavyokuwa kwa. Na Mungu amesema siku zangu ni miaka mia ngapi? Na 20. Hivyo hivyo hivyo. Wakanichukulia bajaji kunipeleka hospitali kunipima, kwa sababu tupime HIV, tupime sukari, sisi tupime nini, wakakuta sina ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile hali ilinisumbua mwaka mzima. Nimetoka nimeenda sehemu tulikuwa na semina. Jioni nitatoka kwenye semina ile, nikakuta kama mtu anataka, nikasema hapana. Kwa hiyo ikawa kila jioni nikitoka kwenye semina nikupiga magoti. Kila nikitoka semina nikusema kile kitu. Nikusema kwamba mimi sifi leo, mimi sifi leo. Ile hali ikaenda ikafanya ikaondoka. Baadaye nikaja kujua imepotea kabisa, lakini nikaja kujua ilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unachoamini kiwe kama ambavyo unaamini mtu akifa mwili unaenda kwenye udongo, roho inakwenda mikononi mwa Mungu. Ndivyo amini pia siku zangu ni ngapi, usimamie hizo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Niishie hapo. Niishie hapo na dakika 40.